Habari na ujambo mtazamaji wangu wa Mbwile JTV, bado tuko katika darasa huru, tunakufundisha yale ambayo tunayafahamu, lakini leo tuko katika usiku wa Malkia wa Nguvu 2024 Weka Tuweke. Tuko na mgeni ambaye tutamuuliza maswali machache kuhusiana na usiku wa Malkia wa Nguvu Weka Tuweke 2024. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Vanessa.
Okay, Vanessa, pengine labda utueleweshe, labda tuufahamu usiku wa Malkia wa Nguvu 2024 Weka Tuweke.
Usiku wa Malkia wa Nguvu ni usiku ulioandaliwa na Clouds Media kuwasherehekea wanawake wote wanaofanya mambo mazuri katika jamii yetu yakigusa sehemu mbalimbali. Tumeangalia kuna tuzo za uongozi, kuna tuzo za maeneo ya umma, maeneo ya biashara. Kwa hiyo usiku wa leo kiujumla ni usiku wa kuwasherehekea hawa wanawake ambao wanafanya vitu vizuri katika jamii yetu. Yes.
Okay, labda ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye usiku huu kama wewe mwanamke?
Mambo ya kujifunza ni mengi. Mimi kama kijana najifunza kwamba kuna watu walianza safari zao sehemu moja wakaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo inanipa mimi motisha kwamba na mimi nikitia juhudi naweza nikafika sehemu. Lakini pia ni jambo zuri kwamba mtu anapofanya kitu kizuri tunampa maua yake, yes? Anapewa zawadi yake, anapewa tuzo yake ya heshima. Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba mtu anapofanya kitu kizuri katika jamii watu wanaona, na mwisho wa siku unakuja kutunukiwa tuzo kubwa kama hizi za Malkia wa Nguvu. Yeah.
Lakini tunaona kama wanawake mnajipendelea sana kujiwekea platform kama hii ya mwanamke wa nguvu au malkia wa nguvu. Je, ni maoni yako gani kwa kwamba kama kuna uwezekano wa kuweka labda hata kwa wanaume pia tukawekea na wenyewe tamasha lao kwa ajili ya kuwapongeza wanaume ambao wanafanya vitu vikubwa katika nchi ya Tanzania?
Kiukweli tuzo hizi za wanawake zimekuwa ni nyingi. Ni jambo zuri kwa sababu wanawake katika maeneo mbalimbali ya jamii zetu, especially sisi wa Afrika, wanawake ni watu walikuwa wanawekwa nyuma, mwanaume ndo anawekwa mbele kwenye maamuzi, mwanaume anawekwa mbele kwenye uongozi. Kwa hiyo hizi tuzo ni tuzo za kuwavuta mkono wanawake, kuwaonyesha kwamba hampo nyuma tena na nyie mtakuwa mbele pamoja na wanaume. Kwa hiyo I think kwa miaka itakayokuja kutakuwa na tuzo pia za kuwajumuisha wote na hizi zipo za wanawake na wanaume, lakini hili ni jambo jema sana kwa sababu wanawake walikuwa wanawekwa nyuma, lakini sasa hivi tunaona jinsi miaka inavyozidi kwenda tunawainua wanawake, kwamba wanawake na wenyewe wanaweza wakasimama mbele wakafanya kitu kikaonekana na kikagusa maisha ya watu wengine.
Okay.
Yes.
Labda pengine una kitu gani cha kuambia mabinti sasa ambao wanaelekea kuwa wakina mama ili waweze kuchangamkia fursa ili wawe malkia wa nguvu kama watu wengine ambao tayari wameshapokea tuzo kwa kile ambacho kinafanywa na jamii inaona?
Kwa mabinti wenzangu ushauri naweza kusema ni kwamba tusikate tamaa. Unajua mwanzo wa safari siku zote utakuwa ni mgumu. Mtu anapopewa tuzo pale hakuanzia tu out of nowhere, alianza sehemu. Kwa hiyo ninawashauri kwamba tusikate tamaa. Unapoona kwamba kuna mtu anafanya kitu kizuri na wewe unatamani kufanya, ni kuvaa tu ujasiri na kwenda mbele, usikate tamaa, usirudi nyuma. Yes.
Basi tunashukuru sana, umetisha sana. E bana, ni usiku wa Malkia wa Nguvu Weka Tuweke 2024. Tunashukuru sana bana, tumefurahi kujumuika na wewe. Nadhani tutaendelea kujifunza yaliyo mengi. Karibu sana na wakati mwingine.
Asante sana.
Okay, nikutakia siku njema. Mtazamaji wangu wa Mbwile JTV, endelea kuungana nasi katika chaneli yetu pendwa ya Mbwile JTV ili upate update na taarifa nzuri za mambo ambayo yanatokea kwenye jamii yetu. Langu jina naitwa Baraka Richard, au unaweza ukapenda ukaniita Mwebrania TZ, utakuwa umetisha sana.